Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salamu mtume wetu Muhammad alayhi afdalu salatu wa atamu taslim. Naendelea na darsa yetu katika kitabu sharh kitabu Adabu al-Mashi ila Salah, sharh kitabu adabu za kuiendea sala, na tuko katika babu salatul aidaini, mlango wa sala za idi mbili, Eid al-Adha wa Eid al-Fitr. Na leo tunaangalia katika kauli yake Sheikh, anasema watusannu fi sahrai qariban, na panasuniwa kusali Idi katika majangwa, sehemu ya majangwani, qariban, sehemu ya karibu. Fa yusalla rak'ataini, basi patasaliwa rakaa mbili. Wa yukabbaru takbiratan, na italetwa takbira al-ihram ya ihram ya kwanza hiyo. Lam yukabbir baadaha sita, thumma kisha yukabbiru baadaha, ataleta takbira baada hii takbira al-ihram sita, takbira sita. Wa yukabbiru fi thaniya, na ataleta takbira katika rakaa ya kwanza khamsa, tano. Yarfa'u yadayhi ma'a kulli takbiratin, atanyanyua mikono yake miwili pamoja na kila takbira. Yaqra'u fihima, atasoma katika rakaa mbili hizo za Eid atazosali bisabbih isma rabbikal a'la, atasoma hiyo, wal ghashiya, na suratul ghashiya, hal ataka hadithul ghashiya. Fa idha faragha khutba, atamaliza kuhutubu, wala yatanaffal qablaha wala ba'daha, basi asisali sunna kabla ya salatul Eid wala baada ya salatul Eid, fi mawdhi'iha, katika sehemu ile aliyosali. Anasema yadullu, anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi rahimahullah ta'ala, hafidhahullah ta'ala, anasema yadullu li salati al-eidain, inajulisha kwa sala ya Idi mbili kabla al-khutba, kabla ya khutba inayosaliwa mwanzo kabla ya khutba, inajulisha hayo hadithu Abdullah ibn Umar, ni hadithi Abdullah ibn Umar qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, wa Abu Bakar na Abu Bakar, wa Umar na Umar radhiyallahu anhuma, yusalluna al-eidaini, wa nasali idi mbili kabla al-khutba, kabla ya khutba. Hadithi rawahu al-Bukhari, amesimulia Imam Bukhari katika rakamu 963, wa Muslim na Muslim rakamu 252, 2052. Wa yaqra pia anasema yaqra fi salati al-eidain, atasoma katika sala za idi mbili sabbih wal ghashiya, sabbih isma rabbikal a'la wa hal ataka hadithul ghashiya. Naye atasoma hizo li hadithi Nu'man, kwa sababu ya hadithi ya Nu'man bin Bashir ambayo iliyo hadithi ya mambo hayo, radhiallahu anhuma, Allah miradhi, qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam, yaqra'u fil eidain, anasoma katika idi mbili, wa fil jumaa, na katika Ijumaa, bisabbih isma rabbikal a'la, atasoma sabbih isma rabbikal a'la wa hal ataka hadithul ghashiya, na pia alikuwa anasoma hii hal ataka hadithul ghashiya. Hadithi rawahu Muslim, amesimulia Muslim katika rakamu 2028. Au bisuratain, au atasoma vile vile alikuwa anasoma sura mbili, Qaf wal qalami wal Qur'an al majid, alafu vile waqtarabati saatu wa inshaqa al qamar, na hii ilikuwa anasoma katika raka ya pili. Nayo hii li hadithi Abi Waqid al-Laythi, kwa hadithi Abi Waqid al-Laythi, Abi Waqid al-Laythi anasema pia waqtarabati saatu wa inshaqa al-qamar, atasoma hiyo ambao rawahu Muslim, hadithi amesimulia Imam Muslim katika rakamu 200 2059. Jaa fi adadi takbirati, anasema imekuja katika idadi ya takbira fi salati al-eidain, katika sala ya Idi mbili, hadithu ya Aisha, hadithi ya Aisha radhiallahu anhuma au radhiallahu anha, Allah muiradhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, kana yukabbiru fil fitri, alikuwa analeta takbira katika Eid al-Fitri, wal adha na adha, fil ula ya mwanzo sab'a takbirati, takbira sab'a, wa fi thaniya khamsa, na katika rakaa ya pili takbira tano. Hadithi rawahu Abu Daudi, ameisimulia Abu Daudi katika rakamu 1149. Warijaluhu kulluhum thiqatun, na wapokeaji wa hadithi hii wote ni watu wenye kuaminika, ni wa kweli kuaminika. Tena rijalu shaykhaini, ni wapokeaji wa mashekhe wawili, ni Bukhari na Muslim, illa isipokuwa Ibn Luhayya huyu tu. Waqad ikhtalata, yeye kidogo huyu alikhtalata, amefanya kuchanganyikiwa. Wa Qutaiba rawi anhu, na vile vile na Qutaiba ni mpokeaji wa hadithi kutoka kwake yeye Ibn Luhayya huyu katika rakamu 1149. Warijaluhu rawi anhu, ni mwenye kupokea hadithi kutoka kwake yeye, mimman rawa anhu, katika wale ambao wamepokea kwake yeye, kabla ikhtilati, lakini kabla ya kuikhtilati, kuchanganyikiwa kwake. Wa hadithu Abdullah ibn Umar ibn Amr ibn al-As, na hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma qala, amesema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam yukabbiru takbiratu fil fitri sab'a, analeta takbira katika salatu ya Eid al-Fitri saba, fil ula ya mwanzo, katika rakaa ya mwanzo, wa khamsa na tano, fil akhira katika rakaa ya mwisho. Wa qira'atu ba'dahuma, na alikuwa anasoma Qur'ani baada ya hizo takbira, kila taihima, katika rakaa zote mbili alikuwa anasoma. Hadithi hii rawahu Abu Daudi, amesimulia Abu Daudi katika rakamu 1151 bi isnadin hasan, kwa isnadi ambayo ni hasan. Waqad dhahaba ba'dhu ahli al-ilmi, na hakika wamekwenda baadhi ya watu wenye ilmu wanazuoni, ila anna takbirati sab'a, kwamba zile takbira saba fil ula, katika rakaa ya mwanzo, minha takbiratul ihram, katika hizo moja ni takbiratul ihram, kwa hiyo zinakuwa sita na ile ndio ya saba. Wa dhahaba ba'dhuhum, na wamekwenda baadhi yao ila annaha biduniha, kwamba hizo takbira saba pamoja pasipo kuwepo hiyo takbiratul ihram, ina maana pamoja na ile itakuwa ya nane. Anasema lam aqif ala dalili yadullu ala raf'i al-yadaini, lakini sikusimama katika dalili ambayo inajulisha juu ya kunyanyua mikono miwili fi takbirati la idaini, katika takbira za idi mbili. Sijaona maana yake dalili hiyo. Anasema yadullu liadmi at-tanafful qabla salati, kinachojulisha kukosa kusali sunna kabla ya sala al-Eid, salatu al-Eid, au baadaha, au baada yake, fi mawdhi'iha, katika ile sehemu ya sala ya Eid. Hadithu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ni hadithi Abdullah ibn Abbas Allah muiradhi na babake, anna Rasulullah, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume sallallahu alaihi wasallam, salla yaumu al-fitr, alisali katika siku ya Eid al-Fitr rak'ataini, rakaa mbili, lam yusalli qablaha, hakusali kabla yake hiyo, wala baadaha, wala baada yake. Hadithi hii rawahu al-Bukhari, amesimulia Imam Bukhari katika rakamu 964, wa Muslim, na Imam Muslim vile vile naye amesimulia katika rakamu 2057. Kwa hiyo ndio hali ya kuswaliwa Eid, swaliwa katika majangwa na ni rakaa mbili, lakini pia itakuwa kwa takbira sita rakaa ya kwanza, ya saba itakuwa takbiratul ihram, na tano kwa rakaa ya pili, ya sita itakuwa takbira ile ya kuinuka kutoka katika sijda insha Allah taala. Na darasa letu leo itaishia hapa biidhnillah tabaraka taala. Tutakuja kuendelea kesho katika darasa nyingine. Tunachokisoma ni babu salatul idain, mlango huu wa swala za idi mbili. Na leo tulichokisoma ni sunna kuisaliwa majangwani karibu na kijiji, na alitasaliwa rakaa mbili na takbiratul ihram Ataleta kwanza, alafu ataleta takbira sita baada ya hiyo, na takbira ya thani ataleta rakaa tano, na akasema atanyanyua mikono. Lakini Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi anasema sijaiona dalili ambayo inajulisha juu ya kunyanyua mikono miwili katika swala za Idi mbili, kwamba kila takbira, maana yake sio kunyanyua mwanzo, katika kila takbira kwamba Allahu Akbar unanyanyua. Hii ndio kuona, na hii hata kweli haipo, kwa sababu hatujawahi kuona sisi wengine vile vile inshallah taala, wala kuisikia biidhnillah tabaraka taala. Ingawa Sheikh ameandika hapa, lakini naweza kaandika maneno yakawa hayako sawa, mengine baadhi yake kama hiyo. Allahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.